Sema tuzidi huku mtaani, kwa sisi watu wa mtaa tuzidi kusaidia wenzetu, na yeye apate angalau aone kabisa kuna watu wanasaidia vijana wenzi wao. Kwa hiyo tumeona Barnaba awe mtu wa kwanza kwenye kumsaidia, na ukiangalia Barnaba ni msanii wa siku nyingi na ana nguvu, ana uwezo, ana talent ya kutosha. Tukaona bora tuanze kumsaidia. Kwa hiyo la msingi kumsaidia kwake kukomboa Watanzania waliokuwa wengi, kwa sababu Barnaba ana timu nyuma, mbali na familia yake, vijana wake, maproducer wenzie hivyo. Kwa hiyo tukaona bora tumsaidie kwanza Barnaba, lakini ije kuleta muonekano alipotoka na alipo. Yes.
Sawa, tumeona kuna ratiba ya tarehe 23 mwezi wa 8, kuna ratiba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi.
Sensa, naam.
Na tulitamani sana kufahamu kama kupokea kazi upande wenu, kwa maana kwamba ninyi mna msanii ambaye anaweza kuvuta kiasi kikubwa cha watu wasikae majumbani wakaenda kwenye shughuli ambayo mmeiandaa ninyi.
Ndio. Ndio.
Mmekatisha chochote ambacho kilikuwa kwenye ratiba ya ninyi kufanya biashara na msanii wenu kwa maana ya show, ili muhakikishe watu wako majumbani, sensa iweze kufanyika kwa utaratibu ambao umepangwa na serikali?
Kwanza sisi wote ni watu wa serikali. Mimi babangu ndio tuseme babangu na mamangu wamenizaa mimi. Lakini babangu hawezi kuchukua kisu akaniua mimi, atafungwa. Kwa sasa jambo la serikali tunalipa possibility, tunalipa kipaumbele kubwa kwamba wewe Nasibu tupumzika, wewe Tale pumzika, wewe Fella pumzika, wewe Salamu pumzika. Hilo ni swala la kiserikali. Kwa hiyo sensa ni swala la serikali. Kwa hiyo tuna